Niwakumbushe pia si guest wa kiume peke yake, bali tunao guest upande wa wanawake. Muniruhusu tu niweze kuwataja. Mwalimu Nafisa Khitami yuko hapa na sisi. Madam Farida Bawazir pia yuko hapa na sisi. Ustadha Ghanima Salim yuko hapa pia na sisi. Dr. Amina Mohamed, Kansela Saida Bukheit, Maalima Fathia na Ukhti Shamaha Islam. Okay, hawa ni upande wa wanawake. Inshallah kwa upande wa wanaume tunao mashaikh tu wakiongozwa na tuko na Sheikh Siddiq Ali. Shukran sana kuwa hapa na sisi. Tunaye ndugu Sheikh wetu Suleiman Skandar, menta wetu na menta wa wingi Sheikh Babu Ali Ali Mandri yuko hapa na sisi. Tuko naye kidogo cameraman pate kuwa tambua si waone manake. Shukran. Tuko hapa na Sheikh Bahero, tuko hapa na Sheikh Sugo. Pia hatujawasahau wale community leaders wetu na wale prominent people wetu wako na sisi hapa. Tuko na Sheikh Zubair Nur, tuko naye Captain Madiginyo, na nikimsikia Captain Madiginyo kwa hata Captain Madiginyo bana, maustadhi wetu, vio vyetu, lazima hizi Super Cup unazofanya pia hawa you have to include, you have to come with a plan. Pia tumuone Chief Kadhi wetu akipiga boli hapa, ama vipi? Haya, tuko naye huyu hapendi kutajwa, lakini mimi nitamtaja. Very prominent person hapa, anaitwa Ibrahim Khamis Babangida, tuko naye hapa. Takbir! Haya, nafikiri nimewataja. Nimemsahau Sheikh Saleh, Sheikh Saleh Markazi Nur, tuko naye hapa pia inshallah. So tutakuwa tukiwataja tu tukiendelea naye. Pia nakumbushwa pia tuko naye hapa senator wetu of the great city of Mombasa. Kisha nakumbushwa na ndugu zangu, huyu every day twamsahau. Tuko naye Abu Shuraim. Leo we are getting exclusive information. Be it huyu jamaa hukata mbuga, huchana zile waita nini zile sand dunes zote mpaka afike mahali anapofika atuletee report. Akianza tu alhamdulillah, bismillah, walhamdulillah is ama vipi? Takbir! Allahu akbar. Tuko naye Sheikh Obo hapa pia pamoja na sisi. Sasa tuko na mashekh wingi leo hapa, lakini wataniruhusu tu niwaite hapa ili dakika tano tano, huku tukingoja yaitwaje breakfast yetu. Sije mkatuambia mntuleta hapa mwatuli mazungumzo tu mazungumzo, na huku machumbo uvava jamani. So sasa msijali, hapa ni hivi, open your heart will give you hope. Ama vipi? Iftah kalbak nu'tika al-amal. Fungueni moyo, sisi tutawapa matumaini. We are there for that. Pia sijasahau niko naye, namuona Daktari Ashraf huko amejificha ficha. Tuko naye imamu wetu Nizar wa Masjid Baluchi pale, sawa. Kisha ya mwisho kabla sijasahau, tuko nao wale ndugu zetu ambao kwamba wamegraduate upande wa wanaume na upande wa wanawake, na mimi nikiwa mmoja wao, nimekivaa joho hapa namna hiyo. Yes, thank you. Sasa kwa haraka nimesema tunao mashehe wingi, lakini tunawapa each and every, I will be very strict on time, dakika tano tano. Tunaanza na our former Chief Kadhi Hamad Kasim, falyatafadhal mashkuran ajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dakika tulizopewa ni kidogo sana, lakini muhimu ni kumpa mkono wa tahnia Sheikh Yusuf Abdi kwa hatua hii aliyoichukua Ya kufungua kituo hiki ambacho tutajivunia nacho. Ni kazi ambayo nimeifanya kwa muda mrefu, kwa hivyo najua zile challenges ambazo zitamkabili. Nilikuwa nataka nipewe muda kidogo zaidi nimweleze challenges zenyewe, lakini nimeambiwa muda ni dakika 5 peke yake. Kwa hivyo nitampa mkono wa tahnia na pengine tukipata fursa nitazungumza na yeye zaidi. Nataka kuchukua fursa hii vile vile kumpa mkono wa tahnia Rais al-Qudat, Chief Kadhi wetu, kwa kuwa vituo kama hivi vitakuwa ni msaada mkubwa sana kwa mahakama ya kadhi, sababu mimi nimekuwa katika mahakama ya kadhi na nimeona zile challenges tulizonazo, na nimekuwa katika ofisi ya Chief Kadhi tangu 1970 wakati wa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi nikiwa karani wake, kisha nikawa kadhi, kisha nikawa Rais al-Qudat, kisha baada ya hapo ndo nikafungua kituo hiki chetu cha Sharifa Center. Kwa hivyo ni mujtama wetu wa Kiislamu, tukiwa katika nchi ambayo wengi si Waislamu, kuna challenges nyingi sana. Nafikiri nyote mmejua kesi ambayo iliamuliwa juzi na mahakama ambayo si mahakama ya kadhi, na kukataja mambo ya aibu sana kwa kwetu sisi Waislamu. Katika hayo ni habari ya watoto wa haramu. Katika hayo ni mtu ambaye ameoa mwanamke pasi na kujua ya kuwa mwanamke yule kumbe ana mume mwingine ambaye si Muislamu, alikuwa amemuoa, lakini yeye akawa amesilimu yule mwanamke, akaona yeye tayari ndoa yake ile ishavunjika, kwa hivyo afaa kuolewa na mtu mwingine. Mambo kama haya hakika ni mambo ambayo yaonesha ya kuwa tuna kasoro kubwa sana ya kujua sheria kwanza ya Uislamu na kujua vile vile sheria ya nchi. Na haya mawili lazima kuweko na mwamko, watu wajue ni mambo gani ambayo waweza kuyafanya na ni mambo gani ambayo hawezi kuyafanya. Kwa mfano leo kuna sheria ya kusema ya kuwa sheria hii hakika yapingana na Uislamu, kwa msichana hawezi kuolewa isipokuwa afike miaka 18. Lakini kuna wengi hawajui sheria hii au wanaipuuza. Matokeo yake ni nini? Ni kwa kuwa kuna wengi ambao wako jela leo wamefungwa miaka 10 kwa sababu ya kuwa waliozesha banati zao wakiwa katika umri wa chini wa miaka 18. Kwa hivyo kuna challenges nyingi sana. Kuna watu ambao wanasilimishwa, mpaka tuseme hivi yani, kwa wao wenyewe pengine hawana haja ya Uislamu, lakini wanasilimishwa kwa sababu ya ndoa. Haya ni mambo ambayo nimeyaona sana sana katika upande wa wanaume na upande wa wanawake vile vile. Kwa hivyo huja mtu, kuna mmoja aliingizwa msikitini hasa akapigisha shahada na hataki kusilimu, akaozeshwa mke, akirudi nyumbani akiishi vile vile, aishi kibaniani, alikuwa ni baniani, akiabudu miungu ya kibaniani na mapicha ya kibaniani na kila kitu, na mwanamke akawa yuishi naye, ajua yeye kwa sababu amepigisha shahada msikitini, basi washakuwa Muislamu. Matatizo yalikuja sasa walipoteta, na yule mume akaja mbele ya shekhe akasema, kweli mimi niliambiwa maneno kule msikitini, lakini nilikuwa sitaki Uislamu, mimi sikutaka kuwa Muislamu, basi niliambiwa tufanya hivi ndio utaweza kuoa. Na haya kuna baadhi ambao huenda sasa katika mahakama hizi ambazo si za Kiislamu wakasema hayo hayo ya kuwa kuna mtu ambaye alisilimishwa lakini akawa yeye hakika hajui Uislamu ni nini, wala hakutaka yeye kuwa Muislamu, lakini alikuwa anataka tu yeye kuoa au kuolewa. Haya ni matatizo makubwa sana ambayo tunapata sisi katika mujtama wetu, na hasa vile kuwa kama nilivyosema tuko katika nchi ambayo wasiokuwa Waislamu ni wengi zaidi kuliko Waislamu. Alafu kuna changamoto moja kubwa sana. Mahakama ya kadhi uwezo wake ni mdogo sana ukifananisha na mahakama nyinginezo. Hili ni jambo ambalo hakika limetuathiri vibaya sana. Sasa utakuta mara nyingine kama hivi ya kuwa kadhi aweza akahukumu jambo, lakini likenda mahakama nyingine ikawa hukumu ni nyingine, ikatolewa hukumu nyingine. Wale ambao wako katika hizi koti nyinginezo ambazo si za Kiislamu ni watu ambao kuna baadhi yao pengine hawajui Uislamu wala hawauthamini Uislamu. Kuna baadhi yao pengine wanauthamini, lakini kuna wengi katika wao ambao hawajui Uislamu wala hawauthamini Uislamu. Kwa hivyo kutoa judgment ambayo Itakuwa ni yenye kuutukana Uislamu, kwake ni jambo la kawaida tu, kama yale ambayo yalitokea ya kuwa wanakataa ya kuwa kuna mtoto ambaye aweza kuitwa mtoto ambaye si wa halali. Haya ni maneno ambayo hakika yalikuwa ya wao kama majudges ambao wako katika judiciary na Chief Kadhi yuko katika judiciary, wamuite Chief Kadhi wazungumze mambo haya, wajue tatizo liko wapi, kwa nini ikawa kunaitwa mtoto ambaye si wa halali, na mtoto ambaye si wa halali ana haki gani katika Uislamu? Lakini wao wakatukulia kuwa Uislamu ni hivyo, kuwa watoto ambao si wa halali hawana haki yoyote. Kwa hivyo mambo kama haya ni mambo ambayo hakika yataka ushirikiano mkubwa baina ya Chief Kadhi na wale majaji wengine ambao wako. Na mimi nampa nasaha Chief Kadhi wetu. Haya ni mambo ambayo kama nilivyowaambia, nilikuwa katika ofisi ya kadhi kwa muda mrefu. Kwa hivyo kulikuwa kuna mawasiliano baina ya Chief Kadhi na Chief Justice na vile vile na Attorney General katika zile report zake anazoziandika kila mara kuandikia watu wawili hawa, kwa sababu ofisi ya Chief Kadhi iko chini ya ofisi mbili hizi, ofisi ya Attorney General kwa upande wa registration ya marriages na divorces, na ikifika katika mambo ya kuhukumu basi iko katika chini ya Chief Justice ambayo ni judiciary. Sasa kuna reports ambazo Chief Kadhi huwa akiziandika kuhusu mambo ambayo ni Waislamu katika kwa watu wawili hawa, Chief Justice na Attorney General. Sasa zile report zile awe atataja mambo kama haya na kuonesha ya kuwa Uislamu haukuwa dhulumu watoto wa haramu. Kuna namna gani ambavyo watoto wale wataweza kutizama, lakini ilikuwa mambo kama yale yapitie katika mikono ya Waislamu, maadamu watu wameoana Kiislamu, basi pale ijulikane ya kuwa watapata haki gani watoto kama wale, lakini sio tu kujitolea ufyonzi na kusema maneno ambayo ni ya kutukana Uislamu na kuitukana sheria ya Kiislamu. Na tunaye seneta wetu hapa, Mungu amjaze kheri, yeye utamwona mara nyingi yuko mbele katika mambo ya Uislamu na amekuwa mbele sana katika kutetea Uislamu, na hizi vituo vitakuwa pia ni katika kutetea Uislamu, sababu lao kama watapelekwa pale watu ambao watakuwa wataka ushauri, na bila shaka pale wataelezwa sheria ya Kiislamu iko vipi, na sheria yetu iko wazi kabisa, ndio sheria bora kama tunavyoamini, ni sheria ambayo inawalinda wanawake na watoto na wanaume vile vile. Kwa kumalizia, ulipokuwa kuanzishwa Family Court, iliwahi kuitwa wakati mmoja na judge mwanamke, akanambia kuwa tutataka msaada wako katika kuifanya hii Family Court. Kwa hivyo nataka kwa sani yako, hebu nenda kaniandikie wanawake wa Kiislamu wana haki gani katika ndoa na talaka. Sawa, kaambia nitaandika. Nikaanza kuandika kutoka ya kuwa msichana hawezi kuolewa bila yeye mwenyewe kwanza kuwa amemkubali mume yule. Pili, msichana ana haki ya kupewa mahari. Mahari hawapewi wazazi, bali mahari huwa ni haki yake. Tatu, akiwa msichana yule ameshaolewa, basi mume huwa ni lazima amtizame kwa chakula chake na mavazi yake na mahali pa kukaa. Nne, mwanamke yule akishika mimba, basi huwa sasa lazima mume mathalan ikiwa hawako pamoja, basi amwangalie kwa mahitaji yake yote. Na vile vile ikiwa mathalan imetokea mwanamke yule kuwa ameachwa, basi huwa lazima atizamwe mwanamke yule wakati wa eda wa miezi mitatu, na lazima abakie katika nyumba ya ndoa. Tukisha lazima atizamwe yeye na mtoto wake, maadamu yuwanyonyesha kwa miaka miwili, basi huwa ni lazima juu ya mume amtizame kwa mahitaji yake yote. Mambo kama haya nilipoyaandika yote yalikuwa ni mengi sana. Alisema, mbona tukasikia wanawake wa Kiislamu wakisema ya kuwa mwanamke hana haki yoyote katika Uislamu? Subhanallah. Wanawake wa Kiislamu wamwambia jaji mwanamke wa Kiislamu Muislamu ya kuwa wanawake wa Kiislamu hawana haki yoyote katika Uislamu. Lakini bila shaka hao ni wanawake ambao hawajui sheria. Ni yale yale aliyotuambia Ustadh Abu Hamza ya kuwa sisi wenyewe mara nyingine tuko nyuma sana katika kuijua sheria yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo ni juu yetu tujitahidi katika kuelimisha hasa wasichana wetu, kwa sababu wao huwa ndio malengo ya wale ambao si Waislamu Sana huwalenga wanawake, kwa kuwajua wanawake wao ndio walezi, wanawake wao ndio sana wanaokuwa pamoja na watoto, na wanawake wao wana udhaifu wao. Mara nyingi utakuta wao ndio ambao huwa walalamishi zaidi hata kuliko wanaume, na wao ndio mara nyingi wanaokwenda katika kadhi courts. 90% pengine wanaokwenda kwa kadhi courts ni wanawake. Kwa hivyo mara nyingi wanalengwa wao ili kufanya nini? Kuaibisha Uislamu na kuonesha kuwa Uislamu ni dini ambayo yatesa wanawake na watoto, na ilhali si hivyo. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalie kituo hiki inshallah kiwe kitakuwa ni sababu ya kuelimika watu kwa mambo ya counseling haya na mambo ya islah, na vile vile Mwenyezi Mungu atajalia siku zijazo inshallah tuwe na vituo hata vinginevyo vingi kama hiki, ili tuweze inshallah kunusuru Uislamu na kuilinda sheria yetu ya Kiislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana na utanisamehe kwa mambo ya wakati. Time management is very important. On a lighter note too, nimemsikia Chief Kadhi, former Chief Kadhi wetu akituambia kuhusu kiongozi wetu hapa, senator wetu, mashallah, and we can say that senator wetu has been here with us for everything, be it what wewe muite, if he has time atakuja. Tuwe leo ni Jumatatu, simsifu manake sitaki kitu kwake. Je, kasema bwana nataka kitu kwake, wewe unataka kumsifu. La. Naona atibi wasikia raha kweli kule. So thank you very much for availing yourself. Kisha ningependa tutoe mkazo sana. We need each and every sector, kwa sababu wale wasokuwa sisi kidogo wana ile mtu wetu syndrome. So if we have our people in every sector, from the security to the political to the economy level, be it where, lazima tuwe na watu wetu. Our county government of Mombasa, nashukuru sana, we can see our people, ndugu zetu ambao kwamba the youth wamepewa kipaumbele. There we can see now people like Samir Hashim as senior gender officers. Tumeona katika youth leader wetu ambaye iko kwenye senator's office ambaye ni Hatib. These are the kind of things we need to see from our leaders. Tukiangalia county assembly, wale wote ambao wamejaa pale ni vijana, and we need that young blood with us inside. Mimi I'm an advocate for that. Sisi tuambiwa ni vijana wa kesho. No, we are the present leaders, we are the present anything that you think. Wanaume na wanawake. Nipigeni makofi basi kidogo. Naomba makofi kidogo. Thank you. Takbir. Kwa haraka haraka, on a lighter note, sasa napenda kumwita Sheikh Sugo to give his few remarks. Tafadhali naomba Sheikh Sugo uwe strict on time.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، pia mimi na join mashekhe wangu waliozungumza hapa kwa munasaba huu wa leo maalum ya shekhe wetu Sheikh Yusuf Abdo, ambayo kwa hakika nasema tu kwamba tumeanza kazi hii tukafikisha mahali, na alhamdulillah leo itakuwa na senta na ofisi yake ambayo atashughulikia mambo haya. Ikhwat al-iman, al-insanu yahtaju daiman ila at-tawjih wal-irshad wan-nush wa tadhkiri ma yaghfalu anhu. Ulama wanasema wanadamu daima wanahitaji mwelekeo na kukumbushwa kwa yale ambao wanaghafilika, na dini yetu yenyewe ni ad-dinu nasiha. Ndio utaona Suratul Asri ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jal ameitaja kuwa ni thuluthul Quran. Baadhi ulama hata wanasema ni nisfu al-Quran, na ni kauli ya Imam Shafi'i, nyote mnajua Allah tabaraka wa taala asema, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Lidhalika, hii kazi ambayo Sheikh wetu ameanza na azindua leo itakuwa ni fursa kubwa sana kwetu sisi sote, na ni kumwombea Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, Allah ijalie kuwe ni sahali na iwe ni manfaa biidhnillahi taala. Kwa janibi ya pili, ambao mara nyingi yale matatizo na mashakili inatokamana nayo ni suala la maisha ya ndoa, aziwaji. Na Allah tabaraka wa taala ameweka mambo matatu ya msingi katika ndoa, na hiyo ndio inakosekana leo. Huko wajamaa sema huko kwa waka huko wakuendeki huko, mpaka wanaume wengine wanakimbia nyumba ya mama, anaenda kulala kwa watoto, anatafutwa huko. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kwa hivyo inshallah Sheikh Yusuf atarudisha hayo biidhnillah katika mji wetu na katika umma wa Kiislamu. Kesi nyingi utazipata, na kazi ya Sheikh Yusuf si kazi maalum, bali ni general. Hayo yote ataweza kuyasanya. Kwa hivyo tunaomba Allah tabaraka wa taala an yuallifa baina qulubina wa yaj'ala bainana mawaddatan wa rahma, kati ya waume na wanawake insha Allah. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.
Mashallah, shukran, jazakallahu khair, asante sana. Haya, na sasa nazidi kuwakumbusha kwa tuko live na Al Shifa TV, tuko live na Al Shifa TV, tuko recorded na Abu Shuraim, tuko na media yetu hapa pia. So kwa haraka haraka tena ningependa kumuita anayekuja hapa, a very soft spoken person. Mimi kawaida nikimsikiza wanapenda ile mara nyingine if you tune him, yani kawaida sema msituneneshe bana, msituneneshe. Nda nini kuchumiza roho? Si mwingine bali ni Sheikh Bahero. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. La kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu mstahiki wa kushukuriwa kwa yote. La pili, kisha namshukuru al-akh Yusuf Abdi hafidhahullah wa ra'ahu kwa jukumu hili kubwa na kazi hii kubwa kwa kituo hiki ambacho amekifungua wakati ambapo kinahitajika, kwa sababu kumpa mtu kitu wakati anapohitaji thawabu zake nyingi zaidi kuliko kumpa wakati ambapo si mahitajio yake. Kwa hivyo kisha namshukuru al-akh Yusuf Abdi. Tatu, namnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa dhati kumuombea, manake ni haki zaidi sisi kumuombea, kwa sababu jukumu lenyewe ni kudili na wanadamu, ni kupambana na wanadamu, na mapambano ya wanadamu kila mmoja aelewa. Kwa hivyo ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe thabati na kumuomba Mwenyezi Mungu awe Sheikh Yusuf na washauri wake kwenye fikra hii, aingie katika wale ambao kesho yaumul qiyama wataambiwa na Mwenyezi Mungu Jalla fi'ula, inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkuran. Nne, kwa haraka haraka. Nne, wallahi ni matatizo na ambaye atamaliza akizungumza matatizo, hususan katika maduati wetu, ulama wetu.
Tukenda katika wazee wetu kama chief kadhi wetu wa zamani, chief kadhi wetu wa sasa, bila shaka hapo ndipo pahala komaa kwa kuyafahamu haya kwamba kuwa ni matatizo na ni hakika halipingiki, lakini biidhnillahi alkarim, kama hayatatatuka yote, lakini kiwango kikubwa kitakuwa ni usaidizi. Kwenda kumalizia, wallahi sisi hatuko katika ukadhi wala hatuna maofisi, lakini kwa kuwa hili ni tatizo sugu sana, kugongewa kila siku kwenye majumba yetu, subhanallah, ni dalili ya kutoka ushuhuda ya kwamba kuwa hili jambo lina matatizo makubwa sana. Lakini nina imani biidhnillah na nina matarajio ya kuwa Sheikh Yusuf Abdu tunavyomjua, Mwenyezi Mungu atampa thabati na ataweza kuyahimili haya. Kwa nini? Kwa sababu amechukua taaluma kubwa sana, nikimtokea ushuhuda kwenye hilo. Amechukua hekima nyingi sana kwa Sheikh, Mwenyezi Mungu amrehemu, Ahmad Muhammad Msallam, halipingiki. Na Sheikh Mwenyezi Mungu amrehemu alikuwa anampenda sana Sheikh Yusuf, na Sheikh Yusuf alikuwa ampenda sana Sheikh Msallam. Amechukua mengi ya hekima kwa kiasi ambacho mimi naweza kusema jazahullahu khairal jazaa, Sheikh Yusuf ni mvumilivu kunishinda mimi mara 100,000. Sheikh Yusuf ni mvumilivu. Sheikh Yusuf kuna baadhi ya mambo wallahi alazim hunipigia simu akaniambia, Sheikh, rafiki yangu, ndugu yangu, nyamaza hapo. Na mimi siwezi kumvunda kwa sababu waungwana hawavundani. Kaambia tanyamaza. Lakini mimi kiyapata yanayonsibu na vile namna anavyonyamaza, omba Sheikh Yusuf ana Sheikh. Hapo amekufikisha mbali sana. Lakini alhamdulillah, subira nguo Mungu humruzuku anayemtaka, na wengi hawana subra. Mwenyezi Mungu atakupa subra nikijua ya kuwa utapambana na mawimbi kwa kweli kweli kama alivyosema Chief Kadhi, lakini utaweza kwa sababu ulichukua hekima nyingi kwa Sheikh Msallam. Namaliza. Siku moja kwa haya matatizo, nakwambia hayaeshi, na kila mmoja ana mambo chungu nzima, pana matatizo. Japokuwa Sheikh Abu Hamza hayuko hapa, nilikuwa nimemwekea mwisho amefunga ya kuwa takamuelewe ya kuwa at-taaddudu wajib. Kuwa wake wengi ni wajibu, sawa, ni wajibu, lakini wengi hufanya kwa njia zisizowajibika. Kuoa wake wengi ni sawa, najua hapa kuna mwenye nyota mbili, kuna mwenye nyota tatu, kuna mabrigedia kwa hayo najua, lakini silipingi mimi, lipo, lakini lipo ndivyo, lakini hufanywa kwa njia ambazo sivyo. Na mimi hapo nimeweka challenge kubwa sana, mwenye wake wawili, mwenye wake watatu, mimi nasema wallahi billahi tallahi sawa, lakini wengi hufanya kwa njia zisizokuwa za sawa. Lakini hii ofisi inshallah itatatua mambo mengi. Haya, siku moja niko nyumbani, mara sikia ugongewa tu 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 tu. Katoka kwa mbio, sauti iliyotoka kwanza ilikuwa ni ya mwanamke. Wallahi billahi tallahi, sifa ni shikikao. Nasema kwamba kuwa ni matatizo. Sheikh, Sheikh. Haya, mara kasikia sauti ya dume, hugonga naye, Sheikh Bairo upo? Kaambia nipo. Sasa fungua kidogo, pana kitu kidogo tunataka kukupa, uangalie kitakusaidia kivipi. Nilitoka kwa mbio kufa kupona hapo. Kitu kidogo taka kukupa, sijui uangalie tatumia vipi. Mimi kifikra kaambia watoto wangu, alhamdulillah, ni usubuhi, riziki za ghafla hizo. Mmefahamiana? Riziki za ghafla. Henda kaufungua mlango mimi mwenyewe kwa mbio zangu na za kuwazima chembelecho. Wakaingia, kuingia shekhe mwanamke ndio ambaye alikuwa na harara kweli kweli. Hatujakaa vizuri. Shekhe, hata nizungumze mimi, sitaki anze yeye, asije akakudanganya danganya na hao mahodari sana kuzungumza. Kana maana sio akanishinda, hata nianze mimi mbele. Kwa ruhuni kasemewe, hicho kicho kidogo ni hicho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kumbe ni matatizo. Kiasikiliza mwishowe, wallahi billahi tallahi, hata Sheikh Hamad Kasim nafikiri ameondoka, nafikiri pia mimi ni mmoja namsumbua sana. Magurupu mimi huelekeza tu, shuka Sunlight pale nini nini, nenda Sheikh Bahero ameniambia kadhaa kadhaa kadhaa, lakini alhamdulillah hii itakuwa kituo cha pili. Naam Sheikh, siku nyingine twazungumza sisi, maanake kupeana nasaha nyingi, kumpa nasaha bwana harusi siku ya kuoa uko msikitini pale, utampa bwana harusi nasaha kushike, pengine kwamba unipotezea wakati tu, alaysa kadhalik? Ni kweli wallahi billahi tallahi, hata siku moja msikiti fulani Mombasa hii kulikuwa na harusi kubwa sana. Basi ikawa mimi natoa kalima, si utaji wa msikiti. Basi wale walioko kwenye front line, Sheikh, nazungumza sijapata dakika 5 humpa nasaha, kuna jamaa huku babuni akanivuta kanzu, wallahi billahi tallahi. Kivipi? Akanambia kana kunishiria inama, kainama hivi, kana kunichilia shiko. Akanambia ngoja kwenye hotuba ya Ijumaa. Umefahamiana? Si anijua mimi ni khatibu? Aate Ijumaa. Kana maana aate Ijumaa unene utakavyo. Kasema ngoja nitafute namna ya kukekecha hapa, mfunge nanga bandarini nimwachie. Urongo. Namna tutakapompa mtu nasaha wakati wa harusi, akili zake haziwekwa kwenye nasaha. Ni hiyo utaambiwa nenda kapande mimbari. Mwenyezi Mungu amjaze khairi Sheikh Yusuf, na kubwa ninalomwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa subra, na nina hakika akipenda Mwenyezi Mungu ataweza kwa kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajazakumullahu khairal jazaa.
Wa alaikum salam. Shukran, shukran. Mimi toka hapo ilikuwa sisikii sauti za wanawake, lakini mashallah aliposema tu hii mambo ya kuoa fanyeni vizuri. Wah. Sasa kama una channel yako leo, kama ulikuwa na 1000, basi from today utakuwa na 5,000, 6,000, manake wewe ndio utakuwa point of reference. Mnamsikia Sheikh Bahero alisema nini? Mambo sasa, wewe ndio point of reference, ushajiongezea followers sasa. Karibuni utaanza kulipwa na Facebook na YouTube inshallah. Sawa. So wandazi, dakika 2 eh? 2 minutes, wacha tumsikize senator kisha baadaye tutatoa break. Kwa sasa ningependa kumwita si mwingine bali seneta wa jiji hili la Mombasa, Seneta Faki. Karibu sana.
Shukran na mpanga katiba ratiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain, amma ba'du. Mimi pia baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu nichukua fursa hii pia kumpongeza Sheikh Yusuf kwa fikra na kuanzisha hii counseling center. Kwa hakika imeanzishwa kwa wakati mwafaka kabisa, na vile vile pia ni jambo ambalo tunahitajia kama jamii, kwa sababu tukiangalia jamii nyingi mambo yao huyafanya kupitia kwa counseling. Kwa mfano ndugu zetu wa Ismailia wana marriage council ambao pia hutumika wakati kuna mizozo baina ya mke na mume. Kwa hivyo hutawapata ndugu zetu wa jamii ya Ismailia wakija kwa kadhi kutaka talaka, mpaka yani iwe ni nafasi ya mwisho kabisa. Na kama alivyosema Sheikh Hamad, former Chief Kadhi, ni kwamba hivi majuzi tumepata msuko katika mahakama ya rufaa, yani Court of Appeal, katika masuala ya mirathi. Kuna watoto ambao walishtaki wakasema kwamba wamenyimwa urathi, ikienda kwenye High Court. High Court wakatoa uamuzi wa kisawasawa, lakini ilipokwenda Court of Appeal, Court of Appeal ikasema kwamba kulingana na katiba kusema kwamba watoto wote wako na haki sawa, hawa pia wana haki ya kurithi kama watoto wengine. Kwa hivyo wakapewa urithi ijapokuwa walikuwa wamezaliwa nje ya ndoa.
Kwa hivyo sasa nafikiri kumefanyika mikutano miwili mpaka sasa kupitia kwa msikiti wa Jamia pamoja na SUPKEM pamoja na ofisi ya Chief Kadhi ili kuweza kufanya rufaa zaidi kwa Supreme Court, kwa sababu ni jambo ambalo ni kinyume na katiba, kwa sababu katiba yetu katika kifungu cha 24(4) kinasema kwamba masuala ya equality kuhusiana na Uislamu yamedhibitiwa kiasi ambacho iwapo kuna swala lolote la mirathi au masuala ya Uislamu, basi sheria ambayo itatumika ni sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo huu uamuzi ambao umetolewa na mahakama ya rufaa unapingana na katiba na vile vile pia unapingana na sheria ile inaitwa Succession Act chapter 160 of the Laws of Kenya. Chapter 160 inasema kwamba iwapo swala la urathi ni masuala ya Uislamu, ni ya Muislamu, yani kama tumefaili kesi ya kuangalia urathi wa mtu ambaye alikuwa ni Muislamu, basi sheria inafaa kutumika ni sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo huu uamuzi ambao umetolewa juzi na Court of Appeal unakingana ama unapingana na sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo ni lazima sisi kama Waislamu tuje pamoja na tuhakikishe kwamba tumeichallenge mpaka katika Supreme Court. Ikiwa Supreme Court itashindikana, basi hata kama ni bunge tupeleke mswada kuhakikisha kwamba imewekwa wazi kwamba sheria ambayo inamuhusu Muislamu ni sheria ya Kiislamu, kwa sababu sisi Waislamu sheria yetu ni moja tu, iko katika Qur'an na Sunna za Mtume. Jambo la pili ni kwamba kwa vile tunazungumzia mnasaba wa mambo haya ya ndoa na counseling, sisi pia tuna misukosuko mingi mingine. Kwa mfano katika malezi ya watoto, wengi wetu sasa wanakwenda katika children's court, twakimbia kwenda kwa kadhi. Tunatoroka mahakama za kadhi ambapo pale mtu anapata haki zaidi kuliko katika mahakama za kawaida. Kwa mfano, dada zetu wengi wakiwa na matatizo huenda katika children's court, na mara nyingi children's court wanapotoa uamuzi ni kwamba every parent has equal parental responsibility. Mzazi wa kike na mzazi wa kiume wote wana majukumu sawa juu ya mtoto. Kwa hivyo ikiwa wewe mzazi wa kike utasema kwamba mimi na mtoto nakaa nao, utaambiwa sasa leo utasimamia chakula na utasimamia makao, baba atasimamia school fees na nguo za mwanafunzi kwenda shule, ambapo masuala yale yangekuwa yako mbele ya kadhi, ingekuwa ni jukumu la baba kuhakikisha kwamba analipa makao, analipa school fees, anapeleka chakula na anaangalia watoto wake kama ambavyo angewaangalia wakati wako pamoja kati ya bibi na bwana. Kwa hivyo mara nyingi dada zetu hudanganywa ama hupotezwa na labda wale maafisa wa watoto ama mawakili kwamba mkienda kwa mahakama za Children's Court mtapata haki zaidi kuliko mahakama za kadhi. Lakini ukiangalia mahakama za kadhi zinatoa nafasi zaidi kwa kumlinda mtoto, kumlinda mwanamke kuliko zile mahakama za kawaida za sheria. Kwa hivyo ni nasaha kwamba dada zetu kwamba iwapo tutakuwa na matatizo kama haya, nafikiri nafasi iko hapa kwa Sheikh Yusuf kushauriana, ya Sheikh Hamad Kasim pia iko, Sharifa ambao pale iko karibu na mahakama ya zamani, na zote hizi zinasaidia kukupa wewe mwongozo ili iwapo utaamua kabisa kwenda mahakamani ujue kwamba umepata ushauri wa kusawasawa kwa masala yale ambayo yamekusibu. Kwa hivyo singependa kuongeza hapo, na nachukua fursa hii tena kumpongeza Sheikh Yusuf, na inshallah tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba tumeweza kukusaidia na kuhakikisha kwamba ofisi hii inafanya kazi. Nimeweza kuhudumu kama wakili na mpaka sasa bado nahudumu kama wakili kwa zaidi ya miaka 35, na nafikiri mambo mengi ambayo ya mahakama kuhusiana na mahakama ya kadhi, masuala ya urithi na ndoa, kwa hakika si jambo ambalo linaweza kunipiga chenga. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much for your few remarks. Haya. Sasa Kwa haraka haraka, kabla nisahau, napenda kuwatambua wale youth leaders, tukianza na ndugu yetu Rafik Rauf wa Mission Relief. Thank you very much kuwa hapa na sisi leo. Kisha tuko naye Coach Gago, coach timu yake ya Omanga yuko hapa leo na sisi, thank you very much. Kisha tuko naye Coach Omi, Omi the Kids is in the house hapa. Kisha tuko naye imamu wetu Mustafa, tuko naye imamu wetu Yaqub, wako hapa na sisi wamejumuika, bila ya kumsahau Sheikh wetu Mahmud kutoka CIPK yuko hapa na sisi. Sasa tunao wale waandazi wetu. Sasa tunaomba inshallah, we are going for a few minutes break, kama dakika 10 turegee. Waandazi, fanyeni mambo yenu taratibu taratibu. DJ tupe anashid huku, 10 minutes we are coming back inshallah. Thank you very much.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.